Mwana HAS_BILLION, najua kwamba watu wengi walikuwa wanajua kwamba kuna ugomvi baina ya Zamaradi Mketema pamoja na Diamond Platnumz, na of course pia walikuwa wanatambua kwamba Zamaradi Mketema huenda akawa hawezi kufanya kitu positive kwa ajili ya Chibu Dangote. Mimi naomba nikwambie kwamba unaoyasikia kwa social media platforms sometimes baki nayo ama yaache kwa social media platforms, lakini ukija kwenye uhalisia wa maisha you better know that. Yani endelea tu kusikiliza kile ambacho anakiongea, halafu angalia maisha mengine pia yanaendelea vipi. Na Zamaradi Mketema leo ni moja kati ya siku ambayo ametushangaza sana wana HAS_BILLION, kwa sababu hakujali watu wanazungumza nini kwa social media platforms, hakujali ni kitu gani ambacho watu wamekuwa wakikiongea sana. Imembidi aweze kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kuwajuza Watanzania kwamba unapokuja kutaja kijana pekee kwenye mafanikio ya mziki, basi Diamond Platnumz inabidi apewe nafasi yake bila kujali ya kwamba unaelewana naye ama hauelewani naye. Na niko tayari kuweza kujuza hiyo habari kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ambapo amenijuza pia, nikasema okay, hii mimi sitakiwi kuifahamu peke yangu, inabidi pia mwana HAS_BILLION kuweza kutambua kile ambacho Zamaradi Mketema ameweza kukiandika. Of course nikupeleke tu straight moja kwa moja kwenye akaunti ya Zamaradi Mketema, ambapo ndipo alipoweza kutujuza juu ya mafanikio makubwa zaidi ya Diamond Platnumz. Zamaradi Mketema kwanza aliposti picha ambayo unaweza kuwa unaiona kwenye hii video, na mara baada ya kuweza kuiposti hii picha kama sehemu ya picha ambayo imeambatanishwa na mafanikio ambayo ameyapata Diamond Platnumz, ikambidi aweze kuijumuisha pia na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: ili kitu kiwe na thamani lazima kiwe na ukweli ndani yake, na hata siku moja huwezi kuukwepa ukweli, kwani haijalishi ukweli huo utaangaliwa kwa namna gani. Ukizungumzia mapambano ya ukweli kwa vijana na yaona kupitia Nasibu Abdul, kijana aliyetokea Tandale na akatumia mziki kama njia ya kujikomboa, na hakufanya tu mziki kama unavyofanywa na wengine, bali aliongezea ubunifu ndani yake, na sababu alijua ili nionekane lazima niwe extraordinary. Hakuwa dogo kwenye lolote analofanya, yani hakuwa na dogo kwenye lolote analolifanya, na hakudhalau nafasi yoyote aliyoweza kupewa, na akaifanya wengine pia wafate nyayo zake ambazo yeye aliweza kuzipitia. Haikuwa rahisi pia, maana katika mambo yasiyopatikana kirahisi ni kuigwa pamoja na kufatwa. Hakuja tu, alipambana kuonesha utofauti wake, alipambana kupigania thamani yake, alipambana kuhakikisha ukubwa wake, na leo tunatambua kama icon wa mziki wetu wa Tanzania. Narudia hiki kipengele, Zamaradi Mketema mrembo wangu anasema hivi: na leo tunamtambua kama icon wa mziki wetu wa Tanzania, ambaye haijaishia hapo tu, ila amegeuza mziki kuwa biashara kubwa inayotengeneza mifereji ya riziki kwenye nyumba zilizo nyingi sana. Pamoja na riziki iliyotokana na mziki, akaona aendelee kutumia nafasi yake kubwa kuangalia upande mwingine wa shilingi. Akaingia kwenye biashara ya media, biashara inayoendelea kutiririsha ajira kwa wengi wa rika na kaliba tofauti. Haya yote ni mapambano, na ningekuwa wa ajabu kama nisingemtaja kama mfano bora kwa vijana kwenye swala la upambanaji. Ameiweka Tandale kwenye ramani pekee yake, tena kwa kiasi kikubwa sana, na ukija Tandale na sura yake inakuja pia, tena sura inayoongea ushindi na mafanikio, sura ya Diamond Platnumz. Mwana HAS_BILLION mrembo wangu aliendelea kwa kuandika ujumbe mwingine ambao ulikuwa unasomeka hivi: na kwa heshima ya pekee napenda kumtambua kama mmoja wa wapambanaji aliyetokea zero mpaka leo tunamuona ni shujaa, na kupita yeye, yani kupitia yeye vijana wengi wanaonekana, na inawezekana kwa hilo anafuzu moja kwa moja kwenye kikao Cha wapambanaji. So mwana HAS_BILLION, hii ni moja kati ya good news kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia sana social media platforms na wamekuwa pia sehemu ya HAS_BILLION kuweza kutambua baadhi ya story ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa social media platforms. Hii mimi ninaita a big point kwa Zamaradi Mketema, lakini pia ninao uwezo mkubwa sana kuweza kumwita Zamaradi Mketema kama moja kati ya warembo zangu ambao wameweza kuondoa maneno ambayo amekuwa akizungumzwa kwa social media platforms ya kwamba ana ugomvi na Diamond Platnumz na hawezi kuja kuzungumza jambo lolote lile kumhusu Diamond Platnumz. So ni moja kati ya good news ambayo nimeipokea na ni moja kati ya good news ambayo pia sina budi kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION kuweza kutambua yale ambayo yanaendelea zaidi kwa social media platforms. Huo ni ujumbe ambao ameuandika kwa ajili ya Diamond Platnumz na ni ujumbe ambao pia nimeusogeza kwa ajili yako mtu wangu mwana HAS_BILLION ambao amekuwa tune in live kupitia hapa HBTV. Asante na endelea kuamini HAS_BILLION kama sehemu pekee ya kupatia update ambazo zimejitokeza kwa social media platforms. I'm out. Mwana HAS_BILLION, ninaamini ya kwamba wewe ni familia ya HAS_BILLION, lakini pia ni sehemu ya watu ambao wamekuwa mkitusupport since day one, na sina budi kushare good moments lakini pia bad moments, na kwa leo nina bad news. HBTV kwa bahati mbaya nilikuwa nimewaahidi wana HAS_BILLION kwamba nitasogezea updates kuhusiana na akaunti ya Ibra ambayo inasemekana kwamba iko terminated, lakini pia nitawasogezea live ya show nzima ya Chinga Day ambayo ilikuwa inaendelea, na of course pia nikatoka maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam, mimi pamoja na wenzangu pia tukaelekea Mbagala Zakhem ambapo kulikuwa kuna mkutano wa CCM, lakini pia ndio ilikuwa siku ya Chinga Day. Kwa bahati mbaya, yani kwa bahati mbaya najua mtanishangaa sana kwa nini nimevaa kofia hii, kwa sababu kofia zote za ofisi tulikuwa tumeweka kwenye bag na zikawa zimeibiwa. Lakini pia mic nadhani mlikuwa mmezoea kuona tukiwa live, lakini pia tukiwa tuna record tunakuwa na logo zile nyeupe ambazo ilikuwa ni mic pamoja na logo nyeupe, zile zote zimeibiwa pia, zilikuwa kwenye bag moja. Na tulikuwa pia tuna t-shirt kama hizi, nazo pia zimeibiwa kwa sababu zilikuwa pia kwenye bag, na kwa bahati mbaya simu na vifaa vya kwenda live pia vyote tumeibiwa, so tumebaki like oh my God, yani tumebaki hivi ambavyo inaniona. So nitapambana kuendelea kuwasogezea habari nikiwa najaribu kuangalia namna gani ambavyo naweza nikarecover, lakini kwenye swala la kuendelea kuwa live mtanisamehe sana. Nilikuwa nishatengeneza jamii ya HAS_BILLION ambapo kila jioni kuanzia majira ya saa 2 usiku mpaka saa 7 usiku, hapo katikati tulikuwa tuna chat, tunaongea, tunaenda live pia tunasogeza habari moja baada ya nyingine kwa kuwapa updates. Vyote hivyo vilikuwa ni kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION. Kwa sasa mtaniwia sana radhi, yani it's hard, yani ni ngumu sana kuendelea kwa sababu vile vifaa mpaka sasa hivi tukijaribu kupiga tathmini vina gharimu dola nyingi, na kwa kuanzia kwa sasa hivi ninatakiwa nisiwe na dola kuanzia ambazo zinapungua kuanzia dola kuanzia 1000 kwenda mbele, nipate kifaa cha kustream at least, then naweza nikatumia pia kompyuta ambazo tuliziacha ofisini, lakini pia kuna joints kadhaa ambazo inabidi tuzitumie kwa ajili ya kwenda live, na niliwaahidi kwamba nitakuwa naenda live kila siku, lakini kwa sasa ni ngumu, ni ngumu sana, naomba radhi kwa hilo. Kuna baadhi ya watu ambao wameshajitolea pia wamenisupport sana, much love to them. Ni kuna baadhi ya watu ambao wameshaanza kutusupport na wametoa pia kiasi kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatimiza kuanzia dola 1000. Lakini kwa mwana HAS_BILLION niko hapa pia kukuomba na wewe kama utakuwa ni sehemu ya watu ambao una uwezo mkubwa wa kuweza kutusupport, basi kuwa sehemu ya watu ambao una uwezo wa kutusupport. Unaweza kutumia akaunti yetu ya ambayo tumekuwa tukitumia benki, akaunti zote mtaziona kwenye hii video mara baada ya hii video. Lakini pia kwa namba ya simu ambayo tumekuwa tukiitumia, namba kadhaa zimeibiwa za ofisi, namba mbili zote zimepotea, lakini kwa sasa hivi nina namba ya Tigo ambayo inabidi tuitumie tu for the time being, ambayo pia mtaiona hapo chini. Unaweza ukashare na sisi kwa kutumia Tigo Pesa. Nahitaji kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu itampendeza ndani ya hii wiki nihakikishe kwamba tumerejea pia hewani, yaani hii wiki isije ikapita turejee pia hewani. Kwa hiyo Popote unapopatikana, Mwana HAS_BILLION, nahitaji sana support yako. Nahitaji kuendelea live, nahitaji kujumuika na wana HAS_BILLION, nahitaji kuwa sehemu ya wale ambao wanakupasha pia updates, kwa sababu nipo hapo kwa sababu yako. Kwa hiyo support yako ni ya muhimu sana kwangu. Unaweza ukashare na sisi kupitia hizi namba ambazo zinapita hapa na namba ambazo mtaziona pia mwishoni. Ninapambana kuhakikisha kwamba ninapata kuanzia dola 1,000 at least, nina uwezo wa kupata vifaa vichache vya kuendelea na kuanza kwenda live. Lakini pia sio hiyo, hata vifaa vya kufanya kazi ziende hewani, kazi za kawaida za location sasa hivi ni changamoto. Kwa hiyo utakapokuwa umeguswa, unaweza ukashare na sisi, nasi pia tutakushukuru kwa hilo, na Mwenyezi Mungu pia akubariki. Wasiliana nasi kwa kutumia contact ambazo ziko hapo chini. Much love to you. Thank you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.